Sawa.
Sasa baba akasema niombeni tu vyovyote vile, wakamwombea.
Sawa.
Sasa baada ya kuwa kaka amemwambia baba ya kwamba tukuitie kikundi cha watu cha maombi ili waweze kukuombea, lakini baba akasema haina shida, kwa sababu mtaniombea lakini hamtabadilisha dini yangu, mimi nitabaki na dini yangu, wala haina shida. Kwa hiyo akawa amekubali kuombewa.
Sawa.
Baada ya kikundi cha maombi kufika pale, wakawa wamemwombea. Baada ya kumwombea, usiku amelala, baba akawa
Mm. Akawa?
ameota ndoto.
Sawa.
Wakati anaota ndoto akaona anatapika vitu fulani, yani vyeusi vinatoka, yani anaona vitu fulani vyeusi vingi vinatoka tumboni, vyeusi.
Mm. Sawa.
Kwa muda mrefu sana anatapika, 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 anatapika. Kumbuka alikuwa amepigwa, alikuwa ameparalyze, yani mdomo umevutwa na macho yalikuwa yameenda.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo baada ya kutapika vile vitu vyeusi kwa muda mrefu, aliposhtuka usingizini akajikuta ile hali aliyokuwa nayo, ule mdomo ulikuwa umeenda, macho yameenda kushoto, na mwili ulikuwa umelegea, hawezi hata kutembea. Alikuwa hawezi kabisa kutembea. Baada ya kushtuka kutoka kwenye ndoto, akajikuta amepona kabisa
Akiwa ameshaombewa au bado?
baada ya kuwa ameombewa.
Sawa.
Kwa hiyo ile tukio la maombi ndio lilimfanya usiku akaona anatapika vitu vyeusi.
Ah, sawa. Okay.
Kwa hiyo baada ya kuona vitu vyeusi vimetoka vingi mdomoni na tumboni, akashtuka kwenye maono. Baada ya kushtuka akakuta amepona kabisa.
Sawa.
Akainuka, akaweza, alikuwa hawezi hata kuinuka. Kwa hiyo akajiona ameinuka, akaweza kuinuka, akatry kukaa, akakaa, akasema hivi kweli nimepona? Mbona ni kama mchezo fulani tu.
Amini. Mm.
Akajaribu kusimama, akaona nguvu ipo kabisa nzuri, anaweza kusimama. Basi alipofika asubuhi akaondoka, akaanza kutafakari, imekuwaje mimi nimetoka nyumbani hali ni mbaya, kwa sababu alinusurika kabisa kufa.
Sawa. Sawa.
Alikuwa ameshaanza kutoka povu mdomoni, lakini pia mdomo umeenda na macho yameenda. Akasema hospitali wameniambia hakuna ugonjwa, kwa hapa itakuwa shida ilikuwa ni nini? Sasa mbona kwa kupitia maombi tu, maana yake maombi haya ndio yamefanya kazi hii, maana yake maombi haya ndio yamesababisha mimi niweze kuona vitu fulani vinatoka mwilini mwangu tumboni.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa kuna vitu fulani vilikuwa vimenifunga. Lakini inakuwaje maombi? Yaani hapa mpenzi mtangazaji na msikilizaji, ilimpa maswali makubwa kwamba hivi kwa jina la Yesu, kumbuka yeye ni shehe, ni ustadhi na ni mganga wa kienyeji tena mkubwa tu.
Mm. Okay.
Sasa akawa anajiuliza, kwa hivi jina la Yesu peke yake ndio limeweza kuniponya kama mchezo tu hivi.
Mhm.
Aliondoka na swali asubuhi ile, akaenda kwa mama yake na shemeji yangu ambaye huyu kaka yangu huyu wa kwanza kuokoka huyu Franki, akaenda kwa mama yake kwa sababu yule mama, mke wa shemeji yangu yeye alikuwa amepata neema ya kuokoka tayari, walikuwa wenyewe wamekulia wokovu.
Sawa. Mm.
Na huyu kaka yangu kukutana na huyu shemeji kama nilivyotangulia kusema hapo awali, ilikuwa ni muujiza, kwa sababu alikuwa anaonyeshwa wakati fulani mara kwa mara kwamba kuna mwanamke ambaye unatakiwa kumuoa, japokuwa alikuwa na wanawake wengi, amepitia changamoto nyingi sana, amezaa watoto wengi sana nje, na mpaka anakutana na huyu mwanamke, manake ni maono fulani.
Ndio. Eh.
Mpaka ikafika wakati anaenda kwa waganga, waganga wanamwambia kwamba anatokewa na jini. Kwa hiyo sio hali ya kawaida. Kumbe alikuwa ni mwanamke ambaye Mungu amemkusudia kwamba ndo atakuja kumuoa ndani ya wokovu, na alikuja kukutana naye hata kabla hajaokoka.
Sawa. Mhm. Ah, sawa.
Wakati huo yuko pale soko la Mwanga, anafahamika sana pale Kigoma mjini.
Mm.
Soko la Mwanga ni muuza nyama na alikuwa na mabucha tu ya nyama pale.
Sawa.
Ukiulizia Mujidi nyama au Mujidi mbuzi anamfahamu sana.
Sawa.
Sasa kumbe Mungu alikuwa na kusudi na yeye, na yeye pia Mungu anamtafuta kwa sababu amepitia changamoto nyingi sana, nitakuja kuzungumzia hapo baadaye kwa ufupi.
Sawa.
Baba akawa ameenda kwa yule mama akamwambia hivi, si kule tunaita chambu. Akasema hivi, chambu, unajua na nashangaa, si unaelewa nilikuwa naumwa na nimelazwa hospitali Unajua kilichoniponya? Akasema hapana. Akasema huyu Yesu mnayemwabudu, huyu Yesu mnayemwabudu msimwache.
Mm.
Yaani huyo Yesu mnayemwabudu msijaribu kumwacha. Akamuuliza, akashtuka yule mama kwa sababu anaelewa baba yetu ni mganga wa kienyeji tena mkubwa, afu ustadhi na shehe.
Mm.
Anasema hivi, huyo inakuwaje? Anazungumzia habari ya Yesu.
Kwa sababu ni kitu ambacho ni cha ajabu sana, kwamba anazungumzia kwamba Yesu ni wa ajabu sana, kwamba ni Mungu ambaye anasema tusimwache huyu Yesu.
Ndio. Ndio.
Yule chambu wake akasema, kwa nini unaniambia hivyo? Akasema hivi, unajua chambu maana yake ni tuseme ni mama wa mkazana.
Chambu tafsiri yake nini?
Kama mkazana tunaelewa, mkazana maana yake mke wa mtoto wako wa kiume. Yaani una mtoto wa kiume, yes, yani mkwe wako sasa, mtoto wa kiume sameoa, sasa yule mkwe mama yake, maana yake wewe utamuita chambu.
Sawa. Mkwe. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo sijui na lugha gani kwa yes.
Hapo nimeelewa, umeeleweka vizuri.
Kwa hiyo akamwambia huyo Yesu mnayemwabudu ndio ameniponya, kwa sababu jana walikuja kuniombea. Mtoto wangu huyu Mujidi aliita watu wakaja kuniombea. Baada ya kuniombea niliota na vinatoka vitu vyeusi vingi tumboni, natapika. Lakini niliposhtuka kutoka kwenye ile ndoto usiku nikajikuta nimepona kabisa. Ndio maana unaniona mpaka leo nimeweza kufika hapa. Yule chambu wake alikuwa anakaa kule Kilimahewa, maeneo ya Kilimahewa pale Kigoma mjini. Baada ya hapo baba akaondoka, na maana yake tayari ameamini kwamba Yesu Kristo hakuna njia pekee ya kuweza kumponya mtu. Kumbe Yesu Kristo ana nguvu na ana mamlaka ya kuweza kumponya mtu. Baba akawa ameondoka, akakaa kama siku kadhaa hapo, baadaye akawa amerudi nyumbani. Wakati huo sasa tumeshahamia pale Kazuramimba.
Ndio.
Tumeshahamia hapo Kazuramimba na tunaishi pale Kazuramimba. Kama nilivyosema hapo awali, tulihama kutoka Kigoma Ujiji, tukaenda sehemu moja inaitwa Kifunzo, tukatoka Kifunzo tukaelekea Kandaga, tukapita tukaenda Kazuramimba. Mwaka ilikuwa kama miaka 1998 ndio tumehamia Kazuramimba rasmi.
Sawa.
Baba akawa amerudi. Wakati huo mama yetu bado yuko pale Kazuramimba. Na mimi kipindi hicho niko pale Kazuramimba.
Sawa.
Nakumbuka kipindi hicho ndo nilikuwa nipo nimemaliza form 4. Ilikuwa miaka 2012 13.
Sawa.
Nimemaliza form 4, yes. Niko pale. Sasa baba alipofika pale nyumbani alimuelezea mama. Akajaribu kutuelezea scenario yote ilivyokuwa. Akasema, unajua nilipofika pale mjini walipeleka hospitali ikashindikana, ugonjwa wa kujulikana, lakini baadaye wakaita kikundi cha nini? Cha maombi.
Sawa.
Lakini mimi niliwaambia kwa sababu siwezi kubadili imani, na kwa sababu wananiombea tu na maombi hayawezi kunibadilisha imani, nilikubali kuombewa. Wakati anatuambia tuko pale mimi na mama.
Sawa.
Kumbuka hapo wameshasambaratika tu, ndugu zetu wengine, kaka zetu baadhi hawapo. Huyu Siraji ambaye nimemzungumzia hapo alikuwa ameshapotea na yeye. Wakati sasa mimi nilirudi mwaka 2011, yeye ameshapotea, yuko Morogoro. Kumbe yuko Morogoro lakini sisi hatujui yuko wapi.
Sawa.
Kwa hiyo akasema waliniombea. Mama aliposikia ile kauli anasema kwamba aliombewa kwa imani ya Kikristo, alishtuka. Akamwambia hivi kweli Baba Shani, kwa sababu Shani ndo dada yetu mkubwa ambaye alibaki. Akasema hivi wewe Baba Shani kweli una akili timamu? Inawezekanaje wewe ustadhi na unaelewa imani na misingi yetu ya imani unakubali kwenda kuombewa na makafiri? Inaonekana wewe imani yako haiko sawa sawa. Inawezekanaje unaenda kuombewa na makafiri? Akasema inawezekana wale makafiri walikutupia mapepo. Hayo mapepo walipokutupia ndio wakaenda kukuombea ili upone, ionekane umepona, kwamba ishara na miujiza imetokea, kwamba Yesu Kristo ana nguvu ya kuweza kuponya. Baba imani yake ikawa imeshuka. Ikafika wakati akaghadhibika sana. Mama amepanda juu, amefoka sana. Baba akasema basi kama walinitupia mapepo
Yeah.
walinitupia mapepo au kuna chochote walichofanya, basi anajua Mungu. Kwa baba imani yake ikawa imefanyaje? Imeshuka.
Sawa.
Maana yake alikuwa tayari ameshaanza kumwamini Yesu Kristo kwamba anatenda. Kwa sababu sisi ni kama nilivyotangulia kusema hapo awali, katika imani ya Kiislamu ilikuwa ni ngumu sana sisi kuamini kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kuponya. Yesu Kristo ana uwezo wa kumfungua mtu. Yesu Kristo ana nguvu za kumkomboa mtu, kumtoa kwenye maangamizi au kutoa katika nguvu za giza. Ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu tulikuwa tunaamini watumishi wengi wa Kikristo na wachungaji, mitume na manabii ambao wapo, tunaamini kabisa walikuwa wanatumia nguvu za giza. Kwa sababu wengine walikuwa wanakuja kwetu, tunawapa hizo nguvu, tunawafanyia uganga na vitu vingine, wanakuja kuchukua pete za bahati na za nguvu Mafuta kama hayo niliyosema hapo awali ya mzeituni, ambayo ni mafuta ambayo yanatoa ishara na miujiza, wanaitumia. Kwa hiyo tuliamini kabisa hakuna jina la Yesu ambalo linaweza kutoa. Kwa hiyo jina la Yesu tuliamini wanalitaja tu, ni kulitaja tu kama gelesha, lakini kinachofanya kazi ni nguvu ya nani?
Okay.
Ya giza. Kwa hiyo baada ya pale baba alirudi nyuma, akarudi kusali katika imani ya Kiislamu. Ndio chanzo cha baba yetu kuondoka.
Mhm.
Kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, mama yetu huyu alikuwa ni jini ambaye alikuja alikuja ana genetic za aina mbili, ambaye ndani ni mwanadamu, yani akiwa ni nje ni mwanadamu, lakini ndani ni jini. Kama nilivyosema awali kwamba ndo alikuwa ametengeneza connection ili aweze kuolewa na baba ili kukamilisha mpango mkakati wa kuangamiza familia yetu.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo akamzimisha kwa namna hiyo, baba akazimika. Lakini huku nyuma nilisema kwamba baba aliwahi kutuibia siri. Nakumbuka hata siku moja mimi nimekaa naye wakati tunaendelea na shughuli za uganga, akaniambia, mwanangu, mkiniona nimekufa, mkiniona nimekufa, mimi sitauawa na kitu kingine chochote.
Mhm.
Atakayeniua ni baba yenu. Nafikiri ipo kaka yangu yule ambaye ameokoka tarehe 17 mwezi wa 11 2024, juzi tu hapa, ambaye ndo alikuwa amepotea siku 10. Na yeye atakuja ataelezea kitu cha namna hiyo.
Okay. Okay.
Na wengine wote, kila mmoja alipewa ushuhuda, tulipewa kama taarifa na baba mapema sana
Kwamba mama ndio?
kwamba mama yetu ndo atakayemuua.
Okay.
Sasa kumbe hii siri baba alikuwa tayari ameshaipata kwamba mama yetu sio mtu wa kawaida. Kama mama yetu sio mtu wa kawaida, maana yake ni lile jini natoka enzi zile akiwa bado kijana lilomwaga likasema linaondoka, lakini nitakuunganisha na mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo baba akakaa akaendelea na maisha hivyo, anaendelea kusali imani ya Kiislamu. Hakuendelea kufuatilia habari ya imani ya Kikristo kwa sababu tayari ameshazimishwa, na kwa sababu alikuwa anasema nisije nikaharibu ndoa yangu na nini, akaendelea kutii. Sasa tumeenda hivyo. Nataka sasa nizungumzie sasa historia pia ya baadhi ya familia wale ndugu zetu ambao tumepita kulingana na ile laana ambayo iliachiliwa na yule jini alipoachilia ile laana. Sasa ukiangalia mfumo wa maisha, nimezungumzia mfumo wa maisha ya dada yetu ambaye ni wa kwanza.
Ndio.
Tukianzia na dada yetu huyu wa kwanza. Yule dada yetu baada ya kuwa amesoma chuo, imebakia miezi 6 amepewa mimba, baadaye alikuja akaondoka. Akaondoka Dar es Salaam, akapotea tu. Hatukujua ameelekea wapi. Kama nilivyosema hapo awali, alikuja akapotea akaenda Dar es Salaam. Ameenda Dar es Salaam amekaa miaka kadhaa, akarudi akaja Mwanza, Mwanza akakaa miaka kadhaa, huko hatujui alipo. Toka mwaka 2001 2002 ndo amepotea. Kwa hiyo hatukujua alipo. Hatukujua alipo. Ikafika wakati tumetafuta kwa kila namna. Tafuta huko na kule, tafuta huko na kule. Ikafika wakati tukakata tamaa kwamba dada yetu tayari amekufa, huyu Shani.
Okay.
Maisha aliyopitia ni matokeo ya laana zile zile. Kumbe na yeye bado anasumbuliwa na ile mizimu. Kama nilivyosema hapo awali kwamba sisi wote tulikaa kwenye misingi ya nini? Ya laana ya mizimu ambayo ni mizimu ile ya ukoo. Sasa huyu dada alipoacha shule, lile jina lake likaja likachumiwa na mtu mwingine.
Ndio.
Yule dada ambaye nilisema kwamba alienda akalitumia lile jina akasomea, akapata kazi, mwisho wake akaenda akapata kazi airport. Sasa hivi ni tajiri mkubwa sana. Kumbe yote hayo ni matokeo ya laana ambayo ilikuwa imeachiliwa. Kwa hiyo ikafika wakati yule dada akaishi maisha ya ajabu sana. Anazaa na yule, anazaa na huyu, anazaa na huyu, ana watoto, kila mtoto ana baba yake. Mpaka sasa hivi tunavyoongea yuko hapa Nyamagana Mwanza, nani CCM Kirumba, lakini kila mtoto ana baba yake. Hakufanikiwa kukaa na mwanaume. Maana yake hii ni laana ambayo iliendelea kuachiliwa. Na ukiangalia kwenye familia karibia dada zetu wote au kaka zetu, hakuna aliyewahi kufunga ndoa.
Okay.
Waliowahi kufunga ndoa, walifanikiwa kufunga ndoa, tulikuja kufunga ndoa baada ya kuokoka.
Sawa.
Yaani baada ya wokovu, kaka yetu wa kwanza huyu alipookoka mwaka 2008, anakuja kufunga ndoa rasmi mwaka 2014.
Sawa.
Akiwa anafunga ndoa na huyu sasa mwanamke ambaye alikuwa anaambiwa kwamba ni nani? Ni jini. Lakini akaja akamwona rasmi, kumbe ndo Mungu aliyemkusudia. Tena anakuja kuonana naye akiwa hajaokoka, na yeye ni ustadhi.
Okay.
Lakini kuna mambo fulani yalipitika hapo, kumbe Mungu alikuwa amemkusudia.
Sawa.
Na baadaye ndio akaja kukutana na Yesu Kristo. Naye ana historia yake nzito sana ambayo tutazungumza kwa uchache hapo baadaye.
Okay.
Kwa hiyo huyu dada akapitia mazingira magumu sana.
Sisi tunajua labda huyu dada ana maisha mazuri, lakini labda yuko, lakini hataki tu mawasiliano na nani, na familia. Kumbe anapitia maisha magumu, mazingira magumu sana.
Mm.
Anapitia mazingira magumu sana. Magumu sana. Ikafika wakati na yeye kumbe akabeba ile mizigo, ile madhabahu, ile mikoba ya uganga, akawa anafanya shughuli za uganga.
Sawa.
Amehangaika kwenye makampuni, amefanya kazi lakini ikashindikana. Zile roho zikafika wakati zikamuingiza kwenye nini? Kwenye uganga. Kwa hiyo na yeye akawa mganga wa nini? Wa kienyeji.
Wa kienyeji.
Sasa ikafika wakati nikiachana na huyu, narudi kwa dada yetu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Hidaya.
Sawa.
Yule dada na yeye ameteseka akiwa bado mtoto mdogo. Ikafika wakati tena tuko Kazuramimba hapo, tumehama tena. Tuko pale Kazuramimba. Ikafika wakati tena na yeye akatakiwa awe mganga wa kienyeji. Kwa hiyo akaanza kukusanya vitu. Ikafika wakati akahama kutoka pale Kigoma, akahamia Kaliua, maeneo fulani yanaitwa Ugunga. Amejenga kule, alipojenga kule akaendelea kufanya shughuli za uganga. Amefanya shughuli za uganga, shughuli za uganga, anakusanya vitu hivi, mizimu inamwambia fanya hiki, jenga nyumba zile za asili, anajenga, tengeneze hiki, tafuta ngozi. Kuna ngozi fulani za kondoo ambazo tulikuwa tunazitumia kwenye mizimu na miti fulani inaitwa milumba.
Ndio.
Ile miti huwa imesimamia, unagomoa nani magome yale. Unagomoa lile gome lake, unalichubua. Linatengenezwa, linagongwa gongwa, linatengenezwa kama nguo, inakuwa kama nguo, inaitwa mpuzu. Kwa ile vile vimpuzu ndio tulikuwa tunavitumia kwenye madhabahu ile ya mizimu. Kwa hiyo na venyewe akatafuta, akaleta, ameenda mpaka Kongo.
Sawa.
Ameenda mpaka Kongo kwa sababu aliambiwa mizimu hii ina huu uganga, kwa sababu chimbuko lake kama nilivyosema ni Kongo, kwenye kabila letu la Wakaranka. Kwa hiyo akaenda mpaka Kongo kutafuta baadhi ya vifaa, anatumia gharama kubwa. Hapo sasa kila akipata fedha zinaishia kwa waganga.
Ndio.
Kila akipata fedha zinaishia kwa waganga, kutafuta vifaa mbalimbali ili aweze kusimamisha, aweze kutimiza makusudi ya ile mizimu. Lakini ilishindikana.
Mhm.
Hatima yake mwaka 2019 akawa amefariki. Mwaka 2019 mwezi wa 5 alikufa, anauawa na mizimu hiyo.
Okay.
Mwaka 2019 mwezi wa 5 amekaa na yeye amehangaika kwa waganga wengine zaidi, akitafuta hata kuna wakati anapigwa mara, kwa sababu historia hapa nyuma, na yeye pia hakukaa na mwanamume mmoja. Alikaa na mwanamume wa kwanza, alizaa naye watoto watatu, ambao watoto watatu kwa neema ya Mungu wapo mpaka leo. Lakini baadaye wakaachana. Walipoachana akawa anatangatana, maana yuko na mwanaume huyu, mwanaume huyu, mwanaume. Wale wanaume wote hakufanikiwa kuzaa nao. Ilikuja ile mizimu ikamfunga tumbo. Ilifika wakati akawa na mimba. Tukajua kabisa ana mimba. Kuja kuzaa hivi akazaa jiwe.
Jiwe.
Jiwe kabisa. Ndio lilitoka jiwe. Maana yake ile mizimu inaendelea kumpa adhabu. Maana yake aendelee kutekeleza yale matakwa yao. Kwa hiyo ameteseka sana, ameteseka sana. Ameenda kwa waganga, anakaa huko. Mimi mwenyewe kuna kipindi nilikuwa naenda namshindikiza, tunaenda kwa waganga, tunahangaika naye, anachanjwa chale, anapakwa dawa, anafukizwa zile ile mifuke, na msindikizo, tumehangaika naye sana. Na kipindi hicho hasa mimi nilipokuwa nimetoroka. Ndio nimetoroka mwaka 2010. Nikawa niko kwake. Kwa hiyo tumehangaika sana. Wakati sasa mimi nimeachishwa shule, mizimu inasema hatutaki usome Kizungu, usome Kiarabu peke yake. Na uwe mganga wa kienyeji. Kwa hiyo tumehangaika naye sana sana sana. Lakini hatima yake haikuwa nzuri, hakufanikiwa. Ndio mwaka 2019 akawa amefariki. Lakini pia tukirudi kule kwangu, sasa mimi mwaka huu 2010 11 ndio narudi nyumbani.
Sawa.
Unarudi nyumbani kwa sababu gani? Sikuijua hii siri.
Sawa.
Ndio maana napenda sana niweze kuzungumza haya kwamba kuna siri nzito inapotokea mtu mmoja kwenye familia ameokoka. Kuna siri nzito sana, kwa sababu nuru inakuwa imeingia kwenye familia. Mtu mmoja akiokoka kwenye familia, nuru inakuwa imeingia. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yohana ile sura ya kwanza na ile fungu la 5, anasema nayo nuru yang'aa gizani, nalo giza halikuishinda. Maana yake nuru ikiingia kwenye giza, giza linaondoka. Huyu kaka yetu, unakumbuka nilisema hapo awali kuna kipindi tulikuwa tunafanya tambiko, kwa sababu ilikuwa lazima ile tufanye tambiko. Sasa wakati tunafanya ile tambiko, mizimu ilipanda kama nilivyosema, ikasema hapo. Unajua mimi nilikuwa na noti matukio, nikawa na noti matukio.
Sawa.
Mizimu ikasema kwamba huyu Mujidi anajifanya haji kwenye tambiko, ataona. Kwa ile ilinipa mashaka sana kwamba inakuwaje mizimu imetambua kwamba huyu mtu kwanza ameokoka? Sisi tulikuwa hatujui kama ameokoka. Kwa nini imetambua kwamba huyu mtu ameokoka? Kwa hiyo kuna nguvu kumbe ndani ya wokovu.
Mhm.
Sasa kumbe wakati ameokoka alikuwa anaendelea kuiombea familia yetu.
Anaiweka madhabahuni, anachukua majina yetu. Kama sisi tulikuwa tunachukua ile majina ya familia tunaweka kwenye madhabahu ya mizimu, tunawaungamanisha hata kama hawapo, mradi wameshiriki tu, tunakuwa tumewashirikisha kwenye ile madhabahu. Kumbe na yeye akawa anachukua majina yetu anapeleka kwenye madhabahu mbalimbali. Ndio maana napenda nimpe angalizo mpenzi msikilizaji ya kwamba unapookoka hata kama ni mmoja kwenye familia, kuna nguvu kubwa sana, kwa sababu wewe umefanyika kuwa lango la kuwafungua wengine, la kuwavuta wengine, kuwatoa gizani. Usikate tamaa ukatulia, usiache kuomba tena kwa kuwataja majina, yapeleke kwenye madhabahu. Mwambie Mungu fulani namweka kwenye madhabahu yako. Mwambie Mungu fulani namweka, muunganishe na madhabahu. Mungu ataendelea kushughulika naye, kwa sababu amesema kazi ya kuhubiri ni ya kwetu, lakini kazi ya kuokoa tunamwachia yeye. Unakuwa wewe tayari umepanda mbegu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kaka akawa anaendelea kuombea. Sasa mimi chimbuko la kurudi, sababu ya mimi kurudi shule mwaka 2011 ilikuwa kumbe ni kaka yangu ambaye alikuwa anasema haiwezekani kwenye familia yetu asisome hata mmoja. Maana yake familia nzima tumepigwa laana. Hakuna kuolewa, hakuna kuoa kwa ndoa, hakuna, yani uzao wenyewe ni wa shida, uchumi hali ni mbaya, tunaishi maisha ya mateso, umaskini wa kutupa. Na hakuna msomi. Yani kama hapo mwanzoni nilisema, hakuna aliyesoma. Yani wengine wanaishia la 6, la 4, wanaishia form 2, kwisha. Kama huyu kaka yangu huyu alitoroka form 2, mimi nikaishia form 2.
Ndio.
Yani sisi ndio kidogo sasa tulikuwa tumeishia level fulani.
Eh.
Lakini wote maana yake tuishie njiani. Sasa kaka akawa na uchungu sana na huyu shemeji, kwa sababu wao tayari wamepata neema ya wokovu. Wakaendelea kuomba, wanafunga na kuomba, wanachukua jina letu. Ananiambia alikuja kuniibia hiyo siri baada ya kuwa nimeokoka. Ananiambia alichukua lile jina langu, akawa analipeleka kwenye madhabahu, anasema haiwezekani.
Jina.
Na huyu dogo ameondoka, ameacha shule, amepotea ovyo, haiwezekani. Mungu mkumbuke, haiwezekani, kwa sababu mimi ndio lango, ndio wa mwisho kwenye familia yetu.
Okay.
Wadogo zangu watatu nao walifariki, ambao ni mapacha wawili kama nilivyosema hapo awali, na huyu mdogo ambaye alikuwa kiza wao anawafuata. Sasa mimi ndio nikabaki wa mwisho kama kitenda mimba. Sasa wakasema nani sasa atabaki kwenye familia ambaye atakuwa angalau msomi? Haipo. Kwa hiyo tuombe kwa ajili ya huyu mdogo wetu Rajabu. Kwa hiyo wakaendelea kuomba kuomba. Nakumbuka nimekaa kule mwaka 2011 mwezi wa kwanza ndio inatokea nagombana na dada yangu huyu marehemu.
Sawa.
Tukagombana. Mimi nilikuwa nimelima nusu heka ya tumbaku, yeye amelima robo tatu. Sasa tukawa tumekubaliana kwamba tukivuna mimi ile hela nitakayoipata niendelee na maisha yangu. Kwa sababu mimi hesabu ya shule ilikuwa imeisha kabisa, kwamba sitaweza kurudi shule tena. Lakini nilikuwa napenda shule kuliko unavyofikiria. Nilikuwa naipenda shule sana. Usione watu wanaacha shule kwamba wengine wanaacha kwa sababu ni matakwa yao. Wanaacha kwa sababu wanapenda. Hapana. Kuna roho iko nyuma yao ambayo inawasukuma waache shule. Unakuta mtu mwingine hata alikuwa wa kwanza shuleni, lakini ghafla amekuwa wa mwisho. Au inafika kipindi alikuwa amebakiza muda mfupi tu aache amalize au afanye mtihani. Kama nilivyosema yule dada yetu aliachishwa bado miezi 6. Kuna wengine wameacha shule, yuko form 4, amebakiza hata miezi miwili afanye mtihani, anaacha shule. Au anakumbwa na mapepo, au anakumbwa na roho fulani, au unashangaa ametoroshwa. Yote hii ni nguvu ambayo iko nyuma ambayo tunaizungumza hapa. Bila Yesu Kristo, kiukweli familia nyingi na watu wengi wanaangamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tunapaswa sana kuombea vizazi vyetu na kuombea watu, kuombea taifa, kuombea watu, kwa sababu watu wengi huko mashuleni tunakutana na changamoto hizo nyingi. Mimi nimeitwa baada ya kuokoka, naitwa kwenye shule nyingi. Watu wanavamiwa na mapepo, hata hasa kipindi cha kukaribia mitihani. Naenda kufanya maombi huko. Tuombee hata huko mashuleni, naongea na taasisi mbalimbali. Kama kuna watumishi wa Mungu wasiache kutembelea mashuleni. Roho za mapepo na mizimu huwa zinaenda kuwakamata wale watoto wanapofikia hatima nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nimerudi, nilikuwa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, ndio inatokea tumegombana na dada yangu. Tulipogombana ilikuwa kumbe ni mpango wa Mungu tu ili mimi niweze kurudi. Nikatoka pale Ugunga kijijini, nikahamia Kaliua mjini. Nimefika pale Kaliua mjini nikaanza shughuli za kuuza maji. Nimeuza maji sana pale mjini. Wakati huo sina mwelekeo tena wa maisha.
So.
Wakati huo tunafanya tu nasali msikitini na ni ustadhi, naendelea na shughuli zingine. Baba huko sasa nimeshatelekeza, tumemwacha na uganga wake. Tumekaa mwezi wa 7, napigiwa simu nyumbani kwamba kuna tukio limetokea kule shambani.
Kwamba inatakiwa wamefukuzwa, inatakiwa tunafukuzwa kule mashambani. Kwa hiyo inatakiwa nikawasaidie kwenda kubeba vitu vilivyoko mashambani. Na kuja kupigiwa simu na mtu anasema mama yako na baba yako wanalia sana kwamba kwa nini umewatelekeza, unatakiwa kurudi, na hali kule ni mbaya, hawawezi kusomba vile vitu mashambani kwa sababu umri umeenda. Kwa hiyo ikabidi ndio nirudi. Kwa huruma nikasema kwa kweli inabidi nirudi. Kumbe ni Mungu alikuwa anafanya njia ili niweze kurudi shuleni.
Okay.
Nimerudi pale tukahangaika kubeba. Wakati huo baba amenichukia, mama amenichukia, ni basi tu kwa sababu ni mtoto, hamna namna. Pale tumewatelekeza baba na mama, wamebaki wawili.
Mm.
Nikarudi tukasomba vile vitu mashambani, tukaleta pale nyumbani. Tulipomaliza sasa, wakati fulani nikawa namuuliza mama, naambia hivi mama, hivi nikirudi shule mtanipokea? Wakati huo sasa enzi hizo nakumbuka majina yalikuwa yafutwe kirahisi.
Sawa.
Hiyo unakuta unaendelea shuleni unaitwa jina, kwa sababu nilikuja kurudi mwezi wa 11 nikafanyaga mtihani tu. Mwezi wa 11 nirudi nikafanya mtihani wiki ile ya mtihani wa form 2. Wakati huo sasa kuna kitu kilikuwa kinanisukuma kwamba kafanye tu mtihani.
Sawa.
Kafanye tu mtihani wa form 2. Nikaenda kufanya nikasema yamkini Mungu akafanya njia nikarudi tena baadaye. Ila nifanye tu mtihani. Nikaenda nikafanya mtihani nikarudi, nikakaa karibia miezi 6. Kwa hiyo nakuja kurudi, mama anasema sisi wenyewe ya shauku yetu ni wewe usome. Baba anasema sisi tunalia, tumelia sana, kizazi chote tumekosa msomi hata mmoja. Hali ni ngumu ya maisha, kila mmoja maisha ni magumu. Kila mmoja na maisha yake anafanya, yani hakuna msaada pale nyumbani. Wakasema tunatamani usome. Nikasema basi mimi niko tayari kurudi shule. Ndipo nilipoamua kurudi shule mwezi wa 7. Narudi shule nikiwa nakuta wenzangu wako form 3 mwezi wa 7. Mimi nimeondoka nikiwa form 2 mwezi wa 11, mwezi wa 10 kuelekea wa 11 mwaka uliopita 2010. Kwa hiyo nirudi, nilisoma kwa bidii sana. Mimi nimefanya kazi ngumu za kila aina. Nimefanya kazi ngumu, nimeuza mkaa, nimelima vibarua, nimefanya mambo mengi ya ajabu sana. Wakati huo sasa natafuta hela kwa ajili ya fanyaje? Ya kujiwezesha kwa ajili ya shule. Nimesoma hivyo, Mungu akanisaidia mpaka nikamaliza kidato cha 4.
Sawa.
Wakati namaliza kidato cha 4 niko mtaani. Wakati huo sasa ilikuwa ni 2012. Wakati huo 2012 namaliza kidato cha 4, ndio yule kaka yetu ambaye ni Siraji huyu shehe, na yeye kule Morogoro ndo amekutana na yule mchungaji, akapata neema, akapelekwa kwa mchungaji akiwa mapepo ndo alimpeleka kule, yakampoteza. Akakutana na yule mchungaji akamwombea, akawa ametoka ile mapepo, ndo anapata ufahamu wa kurudi wapi? Nyumbani. Anafika pale, tunapigiwa simu kwamba Siraji amepiga simu, anasema yuko Morogoro. Tukabidi kutafuta namba yake, ndo tukaipata. Kuja kumpigia akasema kweli niko Morogoro. Ilikuwaje? Akasema jamani, ngoja nirudi kwanza nitawahadisia. Ndo anarudi, kipindi hicho ananikuta mimi niko form 4.
Sawa.
Anarudi pale, ilikuwa kwanza mwezi wa 3 hivi, wa 4. Anarudi pale akatuelezea, akasema sasa, akaficha lile tukio kwamba alienda kwa nani? Kwa mchungaji kuombewa.
Sawa.
Kwa sababu sio rahisi kusema pale nyumbani, kwa sababu sio kwanza nyumbani tusingempokea, na hata familia wazazi wasingekubaliana naye, kwa sababu shehe kabisa unasema kwamba ulienda kwa mchungaji kuombewa.
Eh.
Ilikuwa ni kitu, kwa sababu tunaamini kwamba ni makafiri. Kwa hiyo mimi hiyo siri ndio alikuja kuniibia. Siku moja tumekaa, akaniambia unajua mdogo wangu, ngoja nikuibie siri hii, lakini naomba ufiche hii siri usimwambie mtu. Akasema unajua mimi nilipoondoka kwenda Morogoro, nilipopotea nilienda Morogoro. Nilipelekwa mpaka Morogoro huko porini, nikawa nafanya vibarua, maisha yangu yalikuwa magumu sana. Nalima tu vibarua vya watu ndo nipate kula, nahangaika huko na kule, naogotwa na watu, napokelewa na watu, nafanya kazi. Kila napoenda, napofikia hapo kwenye hiyo nyumba ndo naomba kazi, ndo nafanya nipate hela ya kula. Maisha magumu. Lakini wakati huo nilikuwa natafakari, kwa sababu huyu kaka yangu tulikuwa kama nilivyosema awali, tulikuwa tunakimbizana shuleni hivi.
Sawa.
Mpaka yeye akamhamisha akampeleka pale shule mjini. Sasa akasema nilishangaa sijui kwa nini, kitu gani kilichonipeleka kule. Lakini ni kwa sababu moja, kwa sababu nilipokuwa pale nilimshirikisha jamaa mmoja, nikamwambia matatizo yangu, mimi nasumbuliwa na hiki na hiki na hiki na hiki. Akasema twende kwa mganga mmoja. Kwa hiyo wakaenda kwa mama mmoja mganga, bibi fulani. Walipoenda kwa yule bibi akapandisha mapepo yake, yakawa yamemtabilia, yakamwambia wewe unasumbuliwa na mizimu ya kwenu. Ile mizimu ya ukoo wenu upande wa baba yako inataka uganga. Na lakini pia kuna majini, kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba mizimu na majini vinatenda kazi kwa wakati mmoja. Na mizimu ambao ni miungu wenyeji hawa huwa inavuta zile roho za majini, japokuwa majini na mizimu ni kitu kimoja, Lakini kunakuwa tu na aina fulani ya kujitambulisha.
Okay.
Yaani mizimu itakuja kujitambulisha kwamba sisi ni wale babu zetu, ni bibi zetu, yani mmoja ya familia. Lakini mapepo yanakuja yenyewe yanasema sisi tunakaa baharini, sisi tunakaa misituni, tunakaa kwenye milima au maeneo fulani. Kwa hiyo lakini katika ulimwengu wa roho mapepo ndio mizimu, kwa sababu inavaa sura tu ya mtu fulani ambaye alikuwa anatekeleza majukumu fulani, ambaye alikuwa ni agent wa kuzimu.
Okay.
Ndio anakuja kujitambulisha sasa kwa huyu mtu ili wajue kama ni yule babu aliyekufa. Sasa akasema kwamba na majini, naona majini hapo na yenyewe yanataka nini? Uganga.